Serikali ya Uturuki imekamilisha matayarisho ya kuwapokea kiasi ya wahamiaji 500 wanaotarajiwa kurejeshwa nchini humo hii leo kutoka nchini Ugiriki, ikiwa ni utekelezaji wa makubaliano yaliyofikiwa kati ya Uturuki na Umoja wa Ulaya kwa lengo la kupunguza idadi ya wahamiaji wanaotafuta hifadhi barani Ulaya. Maafisa wa serikali ya Uturuki wamesema kundi la kwanza la wahamiaji watakaorejeshwa kutoka nchini Ugiriki litawasili katika mji wa Dikili ulio karibu na kisiwa cha Lesbos nchini Ugiriki, ambacho kimekuwa ni njia kuu ya wakimbizi wanaotafuta hifadhi barani Ulaya. Heiko Wana, ambaye ni mmoja wa maafisa wa uhamiaji nchini Ujerumani, amepongeza utendaji wa kazi mzuri wa serikali ya Ugiriki katika kushughulikia suala hilo. Makubaliano hayo kati ya Umoja wa Ulaya na Uturuki yamekosolewa na makundi ya haki za binadamu pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya wakimbizi.